Yes, mlikuwa mnalima mkonge hapa Tanga, si sehemu ya mkonge? Si tumepita hapo tumekuta mashamba. Ule mkonge Mwalimu alitengeneza viwanda vya kuuchakata, hata walau kuufanya uwe nyuzi basi. Mkonge ndio unazalisha carpet, magari ya kifahari yote unayoona, acha ya bei rahisi, Mercedes Benz, Marco Polo, sui nini, zile gari za kifahari viti vyake vinatengenezwa kwa fiber ya mkonge. Viti vya carpet, viti unavyokuta kwenye majumba ya kifahari, ukikuta sofa nzuri kabisa ile ambayo imetengenezwa kwa ngozi, ndani yake kuna fiber ya mkonge. Ndio inatumika kujenga kwenye majumba ya Ulaya kwa sababu ni thamani. Sasa leo Mwalimu aliacha Tanga kuliko kunazalishwa mkonge, mashamba mengi tu. Lindi, Mtwara, Lindi ilikuwa na mashamba 17 ya mkonge. Watu walitoka everywhere kuja hapa Tanga kutafuta ajira. Uongo kweli? Kwenye mashamba ya mkonge yalikuwa yanazalisha hapa mkonge, tunatengeneza magunia, tunabebea korosho, tunabebea machungwa, tunabebea viazi, tunabebea mchele na kila kitu. Uongo kweli? Mashamba yote yamekufa, hatuna kiwanda kimoja cha kuzalisha gunia. Nchi hii, mtu wa Tanga au mtu wa Lindi, Mtwara akizalisha korosho, gunia linatoka India kuja kubeba nania korosho. Shehe wangu, kuna nchi hapa unatengenezaje uchumi? Kama wewe huwezi kuzalisha gunia la kubebea viazi, huna uwezo hapo, hiyo nchi inazalishaje uchumi wake? Wakija hapa CCM juu juu zaidi, juu wanatafuta nini? Chini hapa ndio kuna shida hapa, kuna maji, kuna umeme, hakuna ajira. Uongo kweli? Tanga ulikuwa ni mji wa viwanda, mlikuwa na kiwanda cha Amboni Plastic, uongo kweli? Mlikuwa na kiwanda cha sabuni za Foma, uongo kweli? Mlikuwa na kiwanda cha chuma, uongo kweli? Mlikuwa na kiwanda cha nini? Cha mbolea, uongo kweli? Leo naambiwa ni Mogadon na watu wanauzia sheri pale, uongo kweli? Nchi hii ilikuwa na kila kitu. Kama kulikuwa na kiwanda cha Foma hapa, maana yake ni nini mzee wangu? Maana yake ni kwamba hatuagizi sabuni kutoka nje. Leo sabuni tunazozifunia zinatoka Kenya, unakutana na makwi imetoka huko nje. Maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba leo mtu wa Tarime akiwa ananunua sabuni, pesa inatoka Tarime inaenda nje kuagiza sabuni. Kama tungekuwa na kiwanda cha Foma kinaendelea, maana yake ni nini? Pesa inatoka Tarime, pesa inatoka Mtwara, pesa inatoka Lindi, inakuja kwenye kiwanda cha Foma Tanga. Hicho kiwanda kinakuajiri wewe mzee. Wewe ukipata pesa unataka kujenga, unamlipa huyu fundi. Huyu fundi akipata pesa ananunua mboga kwa mama anayeuza mboga. Kama viwanda vya Tanga vingekuwa vinafanya kazi, nani angekuwa mitaani hapa anafanya betting? Nani angekuwa mitaani hapa? Amboni Plastic dead. Uongo kweli? Kiwanda cha nini kimekufa. Fikiria viwanda vichache tu ndio vimebaki hapa, sio cha simenti, sio cha maziwa. Angalia watu wanaopata riziki kutokana na hivyo viwanda. Fikiria viwanda vyote vingeweza kufanya kazi. Tunahitaji mtunge mkono tubadilishe hali hii. Tanga tunahitaji mtunge mkono turudishe glory days za Tanga. Tunahitaji wote tuwe sehemu ya mabadiliko ya nchi hii.